Pili, huku nyingine huko Kuresoi ikianza mtihani huo kuchelewa. Mwandishi wetu wa eneo la Nakuru Evans Asiba yuko mjini humo na anatupasha mengi zaidi.
Shukran sana Babu na Mwanahamisi. Tunakupata kwa njia iliyo sawa tukiwa katika shule ya Kiamaina ambapo mtihani ulianza kwa njia safi, hakukuwa na tashishi yote katika shule hii, au tuseme kwamba mtihani unaelekea kukamilika dakika chache kufikia sasa. Niseme kwa dakika 3-4 hivi watahiniwa watakuwa wanatoka wakijitayarisha kwa mtihani ujao, na pengine tuseme tu kwamba zile tuseme ripoti za kuvunja moyo ni kwamba shule moja upande wa Narok haijaweza kufanya mtihani wao wa leo baada ya mtihani huo kuweza kutopatikana katika ile container la kubeba mtihani, na pia shule moja upande wa Kuresoi ikakosa kufanya mtihani kwa muda ufaao, ingawaje aliweza kuanza kwa kuchelewa kidogo. Hii ni baada ya mtihani wao kutopatikana kwa muda ufaao. Na kwa taarifa zaidi tutaweza tu kuzungumza na mshirikishi wa Bonde la Ufa Chimwago Mugo akiweza kutupa pengine hali ilivyo katika jimbo nzima la Nakuru na hata pia tuseme mkoa huu wa Bonde la Ufa. Na pengine tu tukianza mazungumzo tunaomba tu tuambie tathmini ilivyo sasa hivi hali katika sehemu yako nzima.
Katika jimbo la Bonde la Ufa, mtihani umeanza vizuri siku ya pili leo. Tulikuwa na incidents mbili tu asubuhi. Ya kwanza ilikuwa hii shule wanaita Kiptororo Mustard Seed in Kuresoi South, ambayo it's a private school. Walikuwa hawakupata mtihani wao, lakini wakati wamerudi kwa container kutafuta wakaipata iko kwa sachet ingine na imewasilishwa huko. So tatizo yao ilikuwa ni wameanza kama baada ya nusu saa hivi ya ile wakati ambao walikuwa wanahitajika kufanya. Kisa cha pili leo kilikuwa ni kuna shule pande ya Narok inaitwa Olonamuka, sehemu ya Olposmoru ambako pia mtihani haukufika na bado wanajaribu kutafuta mahali upo, lakini kitengo cha elimu kutoka kwa region na county, the county commissioner and his full team wote wako sehemu hiyo ya Olposmoru, wanajaribu kutafuta hiyo. Saa ile wakitafuta huo mtihani, tumeongea pia na Kenya National Examination Council for an alternative, na tayari walikuwa wameanza kufanya hiyo alternatives. Wametuhakikishia kwamba mtihani hata labda saa hii wanafunzi wameanza. So ilikuwa imechelewa, lakini tumesema ifanyiwe juhudi ndio wanafunzi wafanye ule mtihani vile inatakikana.
Hapa awali kumekuwa na ripoti kwamba jana pia hawakuweza kufanya mtihani, pengine kaa ungeweza tu kuweka tuseme kwamba ni hali ilivyo upande huu.
Jana hakuna senta hata moja ilikosa kufanya mtihani. Senta zote walifanya mtihani na report zote zilifika jioni, mitihani yote ilirudi kwa senta. Olonamuka jana walifanya mtihani, na hiyo nataka kusahihisha kwamba jana walifanya mtihani vile inatakikana. Tatizo limetokea leo asubuhi, ndio huo mtihani wao walikuwa bado wanatafuta.
Na pengine wale wa Master Seed kati upande wa Kuresoi Kusini ambao wameanza kwa kuchelewa, mtaweza kuongezea muda zaidi ili wawe na tuseme nafasi nzuri ya kuweza kufanya mtihani.
Ni kawaida kwamba wakianza mtihani, ukianza lazima wanajua umeanza masaa gani, na kila mtihani, kila karatasi linakuwa na muda wake. So kama ni 1 hour 40 minutes, lazima wakati wakianza watahesabu, watapewa ule muda kamili.
Na tukimalizia tu hali katika shule ya Olemnoku, tuseme amesema ambao hadi sasa hawajaanza, unafikiria watakapoanza, iwapo wataanza kwa leo kwa muda, Hakuna wasiwasi wote itaweza kuwa kutilia wasiwasi sehemu hiyo, hasa kwa hilo karatasi?
Kwa ule muda ambao uko saa hii hakuna wasiwasi wowote ule, hakuna wasiwasi sababu watu wote wameanza ule muda wa asubuhi na hatuna tashwishi kwamba kama shule zote wamefanya ni wao, labda wamechelewa na lisali moja. Sioni kama inaweza saidia mtu yeyote isipokuwa wao na wako kwa darasa tayari.
Shukran sana.
Asante sana.
Babu, vile ulivyosikia, huyo ni mshirikishi wa Bonde la Ufa Chimwago Mugo akiweza kutupa tu vile hali ilivyo katika eneo nzima la Bonde la Ufa, na pia akituambia sababu zilizofanya mtihani kuanza kuchelewa katika shule ya Mustard Seed, hiyo inapatikana upande wa kusini mwa Kuresoi, na pia Olepos Moor, hiyo shule ambayo haijaanza, akituambia sababu na ni vipi wanajaribu kuhakikisha kwamba hali hiyo imeweza kusahihishwa na wapate nafasi ya kufanya mtihani. Na pengine tu unavyoona, pengine kama mpiga picha kaa ataweza kutuelekeza tu kule upande wanafunzi kwa sasa hivi watahiniwa wameweza kumaliza karatasi lao la kwanza na wanajiandaa waweze kurejea katika karatasi la pili, na hali ilivyo si mbaya tuseme, katika jimbo nzima mtihani umeanza vizuri leo saa 12 wakiweza kufungua makaratasi yale pasipokuwa na tashwishi yote kutoka jimbo la Nakuru, na kurudisha studio kwako Evans Asiba.